Hello, everybody. I hope you are having an amazing weekend. Mungu amekulinda throughout the weekend. You are doing well and resting well after a long week. So today I'm here at the Stedmark Animal Village. It's one of the best places, one of our favorite places to walk at. Of course, because I love snakes. Na wanakuanga na nyoka, wako na an assortment of snakes. So today I'm here with an amazing friend of mine, wonderful comedian, very popular guy on social media and content creator. I'm talking about none other than Manason Oduor Ochieng, aka Akuku Danger. I'll be meeting him right here. He's very excited. He says the last time ameenda tu hata tu kwa zoo ni kitambo. So please remember the rules when you come to an animal place like this. Do not tease the animals. Don't throw stones at the animal. Okay, surely. Why would you throw stones at the animals? Don't feed the animals. They have their own diet. Don't poke your finger through the fence. Umepoke tu mkono na ni black mamba, so please don't. So guys, welcome to the Stedmark Gardens. This is the Netwalking TV. Hello, hello.
Ah, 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 ah.
Hey, hey. Umendisri.
Ah?
Umendisri.
Nimejaribu na this one was on a short notice.
Man, I'm telling you.
Ungeniambia Akuku Danger tuna hey, hey.
What if I'd given you time?
Ah, ungenipea time.
Nakwambia.
No, I'm a Luo man.
Fundi ni mmoja ma.
Fundi ni mmoja, lakini sio yule mmoja.
Welcome to Networking. Welcome to Stedmark.
Asante sana.
You've been here before?
Yes. Nope, this is my first time.
Okay.
Nimepata kumbe wako na vitu hapa.
Wako na kuku.
Nimeona Akuru.
Wako na kuru, wako na wing.
Bas.
Uko aje, unaendeleaje?
Me have been good.
Ehe.
Nimekuwa tu hapa kule hapa kule.
Yeah.
Unajua Singapore maneno ni mingi. Maneno ni mingi.
Hii Singapore tutaifikia, si juzi juzi nimeona tena tunaenda kwingine. Tunaenda tukipelekwa hivi.
Pole pole tu tutafika.
Pole pole tu mwendo tuta nini utahitimu.
Tutaifika. Yes, wewe umekuaje?
Karibu sana, mi nimekuwa poa.
Yes.
Niko hapa nikipiga hustle. Moja yao ni hii ambayo tuko hapa leo.
Yes. Bas, I'm so happy to be here.
Thank you. And what about you? What have you been up to?
Mi nimekuwa nikichekesha watu tu hapa nje kama kawaida, hosting events, weddings kama kawaida. As you know, I'm one of the top 10 MCs pale kwa wedding, corporate.
You are top, top tier MCs. Top tier MCs.
Yes, so tumekuwa tukizunguka zunguka tukifurahisha wananchi.
Yeah. Okay. Yeah.
But otherwise also pia tumekuwa na vitu zingine personal, agenda zingine pia tunaendesha hapa na pale.
Yeah. Okay.
Yes.
I think the first time I saw you, Akuku, was at the Churchill show.
Yes. Yes.
That was the first time sasa nilianza kukuona ile kabisa. Then I mtoto huyu msee, it's not mtoto really, huyu msee mbona anaitwa?
But I was very tiny by the way.
But you are.
I was very tiny.
And even short, you're now taller than me.
Niko hadi na kitambi, guys, ya kupanguza iPhone 17 Pro Max.
Na hiyo haiwezi kuwa ni ya nini?
Yeah.
Haiwezi kuwa ni bibi amekupatia hii. Uko na bibi ama ma? Ma bibi.
My name is Akuku Danger, ladies and gentlemen.
Exactly.
And mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
So of course I went around Googling you and just finding out more about you.
Yes.
And I was quite impressed and amused at the same time that you are a relative of the late, the one and only Akuku Danger.
Yes. In flesh and in spirit.
In flesh and in spirit.
Yes.
So I just want you to tell me, how was it growing up in a polygamous setting?
Yeah.
Because I know Akuku Danger was your grandfather.
Yes.
How was that?
Well, I normally tell people polygamy actually works. Monogamy also works.
Yeah.
Yeah.
It actually worked.
Polygamy works. Me, I saw polygamy work with my grandfather.
Yeah. Yeah.
You already, mimi nilikuwa na mashosho 264.
What?
Though by now I've lost a few along the way.
Yeah.
Wengine wamekuwa old age and you know everything like that. But I saw actually polygamy work.
Yeah.
Juu mimi gukangu pale was an authoritarian.
Yes.
So as a man pale niliona lazima ukuwe a figure fulani yenyewe watu wakiona wanajua Father ameingia.
Huu ni mtoto ehe.
Father ameingia. So I think very much so.
Alikuwa disciplinarian, eh?
Alafu sasa bibi yake wa kwanza, I normally tell people this, bibi wake wa kwanza was like the chief custodian wa boma sasa.
Yeah. Ah, Mikai.
Mikai. So Mikai, anything that happened around the family had to pass through Mikai.
Yeah.
Alafu Mikai ndio sasa anampelekea maneno.
Yes.
That includes vitu zingine kama hizi za ginene. Unajua 264 wives, you can't sleep.
Yes, of course lazima kukuwe na timetable moja.
Lazima tukuwe na timetable.
Na ni timetable tight.
Kabisa. Yes, ukilala hapa siku 3, next unalala pale siku 4. Ukilala pale siku. So that was actually happening.
Exactly.
Kulikuwa na hiyo calendar, there was order, and that's why I think hata most of his wives never cheated. They never.
Then why do we fight and sometimes we are just two and three wives? Ni tu bibi alafu na mimi niko hapo kando na unataka kunipiga vita.
Ona, watu wanapigana vita na unapata saizi hata vitu wanapigania vita, net worth ya mtu ni mshipi tu na mattress, eh?
Hakuna. Hakuna.
Na bado unapata mnapigana.
Exactly.
So it's all about communication and I think jamaa alipenda bibi wake wote equally na hakuwa mtu wa kuficha ficha vitu.
Eh. Aliwapenda. Yes. Yes.
Yeye angekuja kuambia, Wilbroda, sasa unajua wewe kama bibi yangu wa namba 12, nimeona uko na dada yako mzuri sana pale nyumbani, it is very important akuje pia huku
Eh. Eh. Eh, tusaidiane ya kusaidia hapa.
akusaidie hapa mambo moja mbili tatu. So unapata from one house guka yangu angeoa hata madada wanne.
Really?
Yes, unapata huu anakukatia wewe, unaenda unakatia wale wengine on his behalf.
Aki mimi niko na sistangu anaitwa Angela, anaweza ni gwara.
Eh.
Anaweza tu ni gwara sura.
Mutaongea, mutaongea.
Eh, yeah.
So that used to happen. So I saw it was,
And it was a harmonious, big family community. That's amazing.
yes, it was a very big, big, big family.
Yeah.
Sisi unajua hata during his burial, when he passed, during his burial, do you know hata sisi kuna mahali haungeweza kuingia tu hivi hivi because now watu wako wengi, familia pia ndio hawa.
Yes. Eh. Eh.
So it was almost a month long experience, unaona.
Eh. Yeah. Hapa kuna samaki ka rech.
Hapa pia ndio na, oh.
Dongo ni common pleco fish or koi. You see the koi?
Aha.
Ah.
Oh, the other one. Ah.
The koi.
Naona this one with rice.
No, don't even try unless you want us to sing Luere.
No.
Uh-huh.
Yeah, so it used to happen.
Yeah.
There was order. Aha. Kumbe hizi vitu kumbe eh.
Hizi vitu zokuwa na hapa kuna kwanga na best yangu ile mi umbeba nini ananga noma. Eh.
Wacha nikuulize.
Niulize.
How do you pronounce this? How do you call this? Leo wacha hata mimi nikusikie.
This one.
In English.
Tortoise.
Hey, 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 hey.
Umerasomo bwana. Mimi ni unataka kubeba?
It is cool, Alel, it is cool.
It's
Wacha nishike kidogo. Ni kazito.
Ni kazito, ni kazito. Kamekula.
Kichwa usimama asubuhi ama oh, nini, si unaona iko ndani so kidogo okay.
Kichwa gani?
It's a tortoise, lazima tuulize.
Eh, lazima tuulize.
Ah, how many years this one?
This one is 28 years. Yeah, now they can live to more than 100 years.
28. What?
Yeah.
Do they grow bigger as they grow older?
Yes. The more they grow older, also the shell becomes huge.
Oh.
Ah. Ah.
So by the time Mungu akipatia hiyo miaka, by the time ifike 100, even this space will not be enough for it.
Ah, not that much, but quite big.
Yeah. It will be quite big.
Yeah.
Oh.
So kama hii kadogo, how many years? Kama hiyo, yes. Like this one.
Unaweza pata ako 7 ama 8 years because they are different breed. Huyu anaitwa hingeback tortoise, huyu anaitwa leopard tortoise.
Oh.
And then these ones, they grow big than those ones.
Ah. That is one.
Oh.
Yeah.
Aha.
But they both lay eggs na zina feed mostly on veggies.
Yeah.
So they wako na metabolism that enables them now to live more than 100 years. Si ati
Okay.
Okay.
ukule mboga utaishi sana.
Ehe.
Ah, haikuangi
Yeah.
Nyama ni muhimu.
hivyo.
Aha.
Rarua nyama.
Ehe.
Rarua tu nyama.
Ah, okay.
So where did you grow up?
So mimi nyumbani sasa, oh, tunaingia huku.
Eh, tunaingia huko.
Sasa mimi nyumbani ni place inaitwa Aura Chuodho.
Eh. Aora Chuodho.
Yeah, that is in Homa Bay County.
Ehe.
So huko ndio ilikuwa ni nyumbani.
Okay.
I lived, I think, few years ushago kidogo. Juu sisi by the way tulikuwa na shule yetu.
Okay.
As Akuku Danger.
Yes, you had your school.
Yes. As Akuku Danger, ile shule ilikuwa ni kama yetu.
Eh.
Juu ukiangalia huku ni kuzo, sijui nani nani, so the school is ours.
Eh. Kila mtu ni rela.
Kila mtu ni relative.
Eh.
So few years nikakaa nyumbani, then sasa ndio Tukaenda Migori.
Aha.
So mimi Aura Chuodho iko Homa Bay County.
Aura Chuodho iko wapi? Homa Bay.
On your way kama unaenda Sori.
Okay.
Yes. So huko ndio nyumbani. So nikakaa kidogo.
With your parents?
Yes, with my father and mom. I grew up with both parents. And then sasa kwetu kwa nyumba actually, babangu alioa tu bibi ngapi?
Mmoja.
So that's why I say monogamy also works.
Works, yeah.
So I saw venye babangu alipenda mamangu mpaka their time. Yes. So monogamy also works.
How many, nyinyi ni watoto wangapi?
Kwa nyumba. Kwa nyumba tuko 6.
Six kids.
Yes, I'm the second born.
Aha.
And then hao wengine wote ni mademu.
What?
Yes.
So unafuatwa na madem wanne.
Hivi. Ng'ombe itanimaliza hapa mbele.
Nakwambia ng'ombe itakumaliza. You'll be a happy man.
Yes.
So you went to school, then later now you went to Migori.
Yes, I went to Migori.
Ukamalizia.
So Migori, actually that's now I spent better part of my childhood and adulthood. Mpaka nikakuja nikamaliza high school. Yeah, nilisoma Migori Boys.
Oh.
Yes, where I passed with flying colors.
Interesting. For real?
Flying colors. Yes. Nilijaribu.
Then ukakuja Nairobi.
Then sasa ndio nikakuja Nairobi in 2012. So 2012 ndio nikakuja Nairobi now for kustudy. Now hapo ndio nikakuja multimedia. Yeah, nikakuja kufanya journalism. So I did my journalism, nikamaliza. Kumaliza hivi naangalia sina relative yote Nairobi. That means nikimaliza shule option ni kurudi back nyumbani.
So ulikuwa unaishi kwa shule?
No, I was staying hostel hizo zilikuwa nje ya shule.
Hostel.
Just somewhere in Rongai hapo tu. Rent ni 5,000 lakini uko hadi na Masai kwa gate. Ndio maana unasikia watu wa Rongai, "Ah, mimi napenda Rongai lakini tao."
Distance nini nini, fare ikipanda lakini hatoki.
Atoki juu analipa 5,000, hiyo ni 3 bedroom.
Kweli. It's true.
Yeah. So pale nikakaa nyumbani pale, nikakuja sasa multimedia hapo hivyo. So nikamaliza my first degree. Kumaliza my first degree, sina relative yoyote in Nairobi.
Kumaanisha ukimaliza ni kurudi Migori.
Migori.
Na ukaona this that life no.
Nikaona hii maisha pana. Because ilipata sasa kama hiyo time nimeanza kupiga Churchill Show pale auditions.
Kidogo kidogo, nini, nini.
Napiga napewa Churchill Raw na nachekesha chekesha. So naona nikirudi Migori nitapiga hii comedy wapi?
Wapi?
So naona na pia sitaki kurudi Migori. Mimi naona mimi nishakuwa mtu wa Nairobi.
Of course. Umekuwa mtu wa tao.
Nikadanganya father. So I tell my dad, "Ah, father, sasa unajua hii course nimeambiwa ndio ikuwe marketable. Lazima uiongeze na course ingine."
Ni extend.
Lazima uongeze na course ingine. So he tells me course gani unataka. So I tell him I want to do public relations. So I did public relations for another 4 years. So mimi niko na degree mbili. Moja ni first class. Yes, mimi ni first class honors pale.
Umesema akili wewe ni wa kuchemsha kitabu kunywa supu kabisa.
Tulisoma. So moja ni first class na moja ni second class hiyo.
Okay. That is now in public relations.
In public relations. Yeah, so that's how nika end up sasa nikakuwa Nairobi.
And all this time, like wakati ulikuwa unafanya uko chuo, unafanya pia Churchill.
Yes.
Did your parents ever know that ojana ni kumbe hata si masomo anafanya, kumbe anafanya mambo yake?
Anafanya mambo yake. So I think my father is one of the most supportive guys I've ever met because by the time I was joining campus, my mom already passed. Mamangu alipass kama like this month na next month na join campus.
Oh.
So my dad pale Migori alikuwa naona mimi ni mchiki, niko na ukatuni mingi sana. But hiyo time I still don't know this is actually comedy. This is something that you can monetize. Wale tu ni wale katuni. Unajua wale katuni kwa nyumba unapigwa.
Wale watoto tu wako, yes, wageni wakikuja unawenda unafungiwangwa because utaropokwa kabisa.
Bas, mwalimu Utaharibu.
Utaharibu.
Nyinyi ndio wale mgeni atasema ah, Bas.
Utakeyo budho.
So tulikuwa hao watu. So it happens sasa hapo hivyo wapi pale tuko pale?
Unasema after now your mom has passed away, unaenda kujoin na ulikuwa mfunny home.
Bas. Bas, yes. So my father was actually one of the biggest supporters nilikuwa na wao. Because father ile time tukienda campus, eish.
Look at this movie. Ah, I love. Inaitwaje? The Hissing Sand Snake.
Hissing snake. Ah.
So hii hiss, eh?
Did you know a snake is a sign of a good luck, by the way?
Oh, really?
It is actually associated with abundance.
Now, oh, it's associated with balance.
Abundance.
Abundance.
Yes.
Na manze mtu akiona wa
Mbio, leteni mawe.
Imagine.
Bas, yeah.
And this one has mild venom. So ni ile ya kunini.
Kwa umbali.
Unaingia pale outpatient, unapatiwa Brufen.
Na bandage.
Na bandage basi, wewe enda zako nyumbani.
Ah, but it looks nice.
It looks very nice. I love the way they have silk.
Naona hata mimi after King Kaka inafaa nianze kutembea na moja kama pet hivi nini.
Kabisa unakuwa tu nayo.
Ah, tutaongea na hao watu tuone if they can give me one.
Ehe.
So my dad was a very big supporter of mine. Juu unapata pale Carnival tulikuwa tunaenda auditions. Tuseme on Sunday auditions, Monday auditions, Tuesday ndio mna perform.
Okay.
So this is like 3 days ya kwenda rehearsals. So imagine as a student hauna chapa. Kama lunch peke yake ndio unainama.
Ndo unang'ang'ana exactly.
Sasa fare yenye nataka kunitoa Rongai mpaka all the way to Lang'ata Carnival kwenda na kurudi for 3 days.
Mpaka Carnival.
It was very tough. So hapo ningepigianga father, nimwambie father, mazee, mazee, sina fare. Sijui kama una, he used to send me.
Hakuwa anakuuliza fare ya kwenda wapi?
Nilikuwa namwambia nataka kwenda Churchill Show.
Oh, really?
He knew I told him I want to go for Churchill Show and try my luck. Mi naona mimi kumfani.
So I think he had already seen that gift in you.
Yes.
Otherwise angekwambia soma. Tena anakwambia soma, kama hutaki kusoma rudi huku.
Wachana hizo vitu. Rudi nyumbani. So akaniambia, "Ah, wewe what you do? Kama hiyo ndio unataka, you go for auditions."
Oh, that's amazing.
So funny enough, do you know auditions nilienda from 2012 nimeingia Nairobi, nikapata my first show in 2014.
Yeah. Yes. What? 2 years.
2 years.
Ukiendanga tu.
Every week.
Not giving up.
Every week tuko kwa barabara.
Oh my God.
Tunaenda Lang'ata. Na hizo wiki, hizo those 2 years yote, imagine mtu anakutumia fare na hajai kakuona hata kwa TV. Unamwambia tu nilienda nikajaribu, nikaambiwa nijaribu tena next week. Juu hiyo time ungeenda hivi upate kwa meza uambiwe, "Ah, piga hiyo joke yako."
Yeah. Sasa hiyo ni Victor Ber.
Victor Bell. Kwanza remember nikapiga joke yangu ya kwanza the very very first time nikaingia Nairobi tu. Nikapiga sikia Victor Bell. "Akuku, hiyo joke yako ni kali.
I swear.
Lakini inaweza chekesha watu wangapi peke yake hii Kenya?" Watu watatu. Mmoja ni Biwott, mwingine ni Akuku Danger huyo guka yako, na watatu ni Saitoti, na wote washa dedi.
Ah, yeah.
Sasa sijui tunaweza kukusaidia aje kwa show ya kesho.
Hebu nikuulize, kabla uende auditions, ulikuwa na maybe your group of friends shule, ulikuwa unawapiga hizo joke wanacheka wanaisha na kwambia umeiba.
Sasa that is the worst gang yenye unaweza kuwa nayo.
Nakwambia comedy
Kujaribu jokes yako na friends. Usiwahi jaribu.
wacha.
Jua ni mabeshte yako watakupaka mafuta.
Ni kama ukitaka niingie politics umetosha mtu wangu.
Ah, ground, si wewe ndio ground inakuongelelea.
Wewe ground
Si tumejuzi hapa wamesema women rep ni Wilbroda.
Exactly.
Ah, wewe ingia. Tupeka kitu kidogo tu. So it is just like that. So kitu isiweka kudanganya ati, "Oh, my guys, hebu sikieni hizi jokes." In fact hapo ndio sasa nikajua there is a difference between being a comedian professionally and being mchekeshi tu. Juu hata wewe kuna mabeshte wako mkikanga hivi, mnacheka tangu mwingie mpaka jioni.
Ile mbaya.
Lakini ukimpea microphone,
Sasa amewekwa hivi mbele ya watu, watu wanamwangalia hivi wanangoja awachekeshe.
ati give it up for Wilbroda.
Ah, hakuna mdomo inakauka.
So that is the biggest enemy.
Yeah.
So hapo ndio una learn kumbe comedy, the way you write it is different from the way other people unaweza piga story.
Yes, very true.
Lazima ukute watu. Oh.
So ukaambiwa unaweza chekesha watu watatu.
Watu watatu.
Nini? Sand boa.
Ah. Na hii ni kama inapotea ndani ya mchanga.
Hii hata unashika hii inapenda mchanga.
Ah, eba.
Na ni non-venomous, hata inanga mambo.
Ah. Ziko mbili hapa, si ndio?
Ziko mbili hizi ndio zinaonekana, lakini unaweza pata hata zingine ziko hata cheki ile kubwa pale.
Hii ni kubwa. Ah, zingine ziko pale ndani ndani. Ah, by the way. Ah, alafu sasa the watering point.
That's the watering point.
Ah.
Mtulu usitake kuninini yule sasa anakujanga hapa akufagie. Juu kuna mtu tu akufagia.
Wakufagia pia. Oh, and this one is the mole viper.
Mole viper.
Hii sasa ni kama iko na sumu sana, venomous, unlikely to be live.
Ata unlikely to be life.
Ah.
Cause pain and swelling.
Swelling maybe more. Ah.
Oh wow, look at this.
Ah. Inakaa fiti.
Ah, sana.
Inakaa fiti.
East African garter snake.
Ah.
Hii iko na venom.
Hii iko na venom sasa.
I actually hear a lot of snakes that are kind of colorful zinakwanga na venom sana.
Ah.
I just hear, but I'm still learning.
But I think it's not so bad to have a pet.
Yeah, I agree totally.
Kama.
Hata hii, even this one.
Yeah. Eh. Eesh.
This is now a python.
Ah, this is huge. Python, huh?
Huge. How old is this one?
Now it's 11 years.
11 years.
Yeah.
Oh. Atoe tushike.
Eh?
Aroe tushike, aroe tushike.
Mm?
Utatutolea tushike?
Ba.
Asante.
Hebu toa.
Eh.
So now, what is it that made you, how are you able to vumilia for 2 years?
Mm-hmm.
Like, hakuna time uli give up tuseme, you know what, nimeng'ang'ana na hii church imetosha, it's enough.
Sasa hata bado sijafika climax hapo. Hii 2 years yote nimepewa. Sijapewa show hii 2 years. Eventually nikapewa my first show in December 20, is it 2014, my first show.
Aha.
We
2014 December.
wacha niguze nyoka kwanza.
Goza nyoka.
Eh?
Mpe nyoka, mpe nyoka, mpe mama nyoka.
Eh? Aha, we.
Wewe Froda.
Nice one. Yeah.
How many years?
Hello.
7 years.
In 7 years.
Huyu ndio yule anaitwa Joe? Ama anaitwa nani? Bobby.
Ah.
Aitwa Bobby, Bobby Wine.
Hey.
Jackie bana.
Eh.
Would you like to?
Hebu nijaribu.
Slowly. Aya, mshike hapo kwa shingo na hapo kwa
Hapo. Yes.
hapo.
Nani? Mimi si ya kushika.
Eh?
Sio kama sasa wewe ni nani?
Oh, I'm squeezing. Oh.
Just let it.
Okay.
Easy.
By the way, anakula nini?
Easy.
Oh.
Anakula nini?
Panya na chicks. Oh. Huyu hajafika kula sungura.
Anaweza meza tu bunnies.
Oh, anaweza meza tu panya. Oh.
How do you know if it's a female or a male?
Yeah.
Females, they have shorter tails, but males, they have long tails.
Kama
Okay, where does the tail begin?
The tail is at the back here. So from here, you see? So from here
Oh.
what was that, by the way?
backwards is a
Hiyo shimo ni nini?
Eh?
Yaani kuna shimo pale chini nini?
we call it,
Eh.
Wewe huna shimo?
Mimi nayo lakini
Eh.
Utaulizaje swali kama hiyo? Wewe huna shimo?
nauliza hii shimo iko hapo chini ni nini?
hii inaitwa cloaca.
Hiyo inaitwa cloaca.
Yeah.
Cloaca.
The waist, yeah.
Eh, eh.
Aya, asante.
Ndio hii, shika, ndio hii.
Tuendelee na safari.
Eh. We.
Asante. Thank you, Bobby.
Eh.
Ehe.
So nikapewa the first show 2014. So you know I've been preparing all these years zote, natamani tu nipewe show. This is a platform yenye everybody is dying to be on this platform.
Yeah. Who are you with?
Hii ni ile
Who are some of the comedians we see now who are really big in the industry?
comedians. Well,
Like hiyo pia time walikuwa tu wanang'ang'ana.
hiyo time we had Jasper, we had Tricky, yes, we had Professor Hamo, there was Mamitu, Paulo Gutwa Kimani, there was Chipukizi, Eriko.
Aha. No way. What? Yes. Yes.
Sasa hapo alikuwa ameanza kumake appearance once and akitoka toka alikuwa na making once once.
Alikuwa ameanza kumake na kina Otos.
Kina Otos, aha, Njoroge.
Ehe. Yeah.
Bas, hiyo ndio ilikuwa ni squad hiyo time sasa.
Yeah.
Smart Joker, bas.
Ehe.
So hiyo ndio squad yenye ulikuwa na compete nayo. Nakumbuka in a night they only needed how many comedians? 12 peke yake.
Na sasa hiyo mkiwa mmeenda auditions mko wangapi?
100, 200 plus.
Woo-wee.
Unaona ile day one mmeenda on Sunday, hiyo day mko 244.
Kai.
Wataangalia list wabaki na 50. 50 mwambiwe mkuje kesho. Mkuje 50 pole pole.
Mnaendanga mchujo polepole.
Kuna wenye walikuwa wanatolewa hadi backstage time ya show.
Ehe.
Time ya show bado orodha inaweza chenjiwa anytime. You are only safe once umekanyaga stage.
Yes. Umesikia jina yako na umepatiwa mic umepanda.
Bas, hiyo ndio unaweza hesabu nimepiga show.
Yes.
So hiyo 2014 kupata namba haikuwa rahisi. So nikapewa opportunity, nikaambiwa, "Cooks, leo tunakupea show." Bernd alinipea show. Akaniambia, "Cooks, leo tunakupea show." Ah, nikasema show, ah. This is what I've been waiting for.
Berry now was like the stage manager?
Berry was the casting.
Oh yes, Berry, yes.
Yeah, na yeye ndiye alikuwa in charge of auditions, kila kitu.
Yes.
Nikasema this is the day I've been waiting for.
Exactly.
Nikapigia mpaka babangu simu huko nyumbani, nikamwambia, "Father, leo hii niko kwenye uwanja, wewe utaniona, wewe kwa TV mtani."
Niko kwa TV. Utaniona.
Ambia hata siblings wote wenye wako busy leo saa 2, Saa 2 niko kwenye TV.
Wategee.
MC Jesse, sasa unajua nikapewa roho. MC Jesse pale, "Ah, ladies and gentlemen, the guy I'm about to introduce, this guy is funny. The special one, very phenomenal. Please put your hands together for Akuku Danger."
Akuku Danger.
Wewe wewe.
Drum roll.
Mimi nilifika hivi stage, sijui nini ilifanyika, but kitu naweza kumbuka tu kuna madem fulani walikuwa wamekaa hapa hivi mbele. Nilisikia tu mmoja amesema "Aki woye."
Woye.
Hivyo. Aki woye.
Oh no.
Hiyo aki woye.
Was it Aki Woye? You hadn't even started performing.
I hadn't. Ile ya I was very tiny.
I think it's because you're so tiny.
Alafu nilikuwa nimevaa some jeans na niko na ka t-shirt fulani, niko nervous.
Halafu uko nervous. Oh no.
So many things are happening. This is the first time I'm on a professional platform.
Yeah. Yeah.
Kuna lights zinanipiga hapa hivi juu.
Eh.
Madem hapa mbele wamevaa zile no sooner than did I ginene. Ile. So mimi nikafika, naona kina Njeri hapo mbele na bandage, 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 bandage.
Eh.
Kitu tu before hata DJ akasimamisha tu ngoma hivi juu. Before hata niongee.
Eh.
Aki woye.
Ah, no.
Nikasema, kwani nakaa aje? Nakaa aje? Sijaongea hata.
Surely.
Sijaongea. Nimemuudhi tu nimemuudhi tu hivyo tu.
Tu. I'm sure ataona hii kitu na atajikumbuka, atakumbuka.
Hey. Will be nakwambia kila kitu ikaevaporate. Sasa unajua niko kwa stage pale. Sasa jokes zote hakuna.
Aiya, zimepotea.
But nilisalimia watu dakika 5. Dakika 5. Wapi makofi ya regular? VIP mko fiti?
Eh.
Ah, jamani, wapi makofi ya DJ tafadhali?
Watu wa complimentary.
Watu wa complimentary. Na leo tuko hapa hivi juu ya Churchill. Wapi makofi ya Churchill? So MC Jesse pia anashangaa pale backstage. Hii salamu ni mingi.
Haikuwa iko hivi.
Haikuwa ikuwe hivi. Beri pia vitu tulirehearse amejua si hii.
Si.
Hii salamu Mimi nilishtukia tu MC Jesse ndiye alikuja akanitoa stage.
After tu hiyo salamu.
After hiyo salamu nilikaa, hiyo salamu lasted for almost 2-3 minutes.
So hata haujaanza set yako.
Sijaanza set anything, sikumbuki anything. Hakuna kitu nakumbuka, hakuna. No name, no nothing.
What?
Hata zile, yani nothing.
Hiyo sasa ndio inaitwangwa stage fright ama ndio gani hiyo?
Hiyo I think ilikuwa ni stage fright. Kwa wasanii hiyo ndio inaitwa sasa kupanda vizuri.
Kupanda mlima umeikwea, umeikwea.
Hii. Nikaweka bendera huko juu. Nimekwea, nimekwea. Sasa MC Jesse ndiye alikuja pale akanitoa stage vizuri, very professionally. Akaambia watu this is his first time, nini nini. But that moment was very important. It was a very good lesson for me.
Yeah.
Na pia ilinimaliza to some extent.
Yeah.
I never went back to Churchill Show again from 2014 mpaka 2016.
Yeah. You took another 2 years.
I took another 2 years break.
So what did you do or what were you doing in those 2 years?
So hii 2 years, what's happening is pale campus na huwa nishakuwa na jina huko kidogo campus. Mimi ni cartoon pale campus mbaya sana. So
Huko hakuna mtu anakuambia uoye.
huko hakuna woye. Huko ni mimi ndio kusema. Sijui kama kuna Mr and Miss Multimedia sijui nini nini, Akuku Danger.
Ehe, MC ya Akuku Danger.
Kuna sijui nini nini, Akuku Danger.
Ehe. Na unalipwa kakitu ama ni ile tu?
Huko nalipwa. No, hiyo nilikuwa nalipwa. In fact, my first gig I ever did nililipwa 30,000 to MC.
Oh.
Na hiyo pesa ilikuwa ni mingi sana at the time.
Oh, nice. At the university.
Sana. At the university, me as a student.
Amazing.
30K, unajua hiyo 30K will be na mzazi.
That's a lot. Na wewe ni mtu unalipiwa nyumba na mzazi.
So 30K hii ni ya sherehe.
Yeah. Ya, hiyo ndio sherehe.
Ilipigwa. Ilipigwa. But so now shida ikakuwa ni
Wait, Pastor, mimi nataka kujua. So haujaonekana kwa TV na umeshapatiana mpaka alert uko ocha.
bas. So wazazi
Hawakukuuliza to wamanyika dakane.
hatujakuona kwa TV, nini mbaya? Nikamwambia tu father, nitakwambia. Nilikata tu hiyo simu. But I remember nililia for 3 days zikifuatana. Hiyo that moment.
Yeah.
Hiyo moment venye nilitoka tu hivi stage, nilienda home kama nalia tu.
Okay, I can imagine.
Matatu za Rongai zinanichukua pale Uchumi pale chini. Wanauliza, "Bro, uko sawa? Unalia, umeibiwa?" Sijaibiwa, ni imani ndio imeibiwa. Nililia, nililia, nikaenda hivyo mpaka home. Nikaamka asubuhi. Nikakumbuka nini ile ilifanyika jana.
Jana. Kilio tena.
Kilio tena. So my sister ndiye had to talk to me. Yeye ndiye aliniambia, "Ah, usijali, hizi vitu zukuanga hivi." But in my mind I was like, "Ah, hizi Churchill Show watu wanadanganya tu. Kuna jokes wanachukua wanapea watu wao sisi wanatuacha tuparare."
Watu wengine.
Ni kama kuna jokes wana package wanapea Eriko, we piga hii. Na sasa mimi wameniacha niparare.
Wakiona joke yako ni kali wanachukua.
So hii time yote campus hapa hivi naua. Niko na maharusi zingine naweza itwa kuja MC hapa na pale, kuja uchekeshe. Naenda hizo places naua. But swali ilikuwanga ni moja tu. After hiyo yote mtu anakuja anakuambia, "Hey, Akuku bwana show, bwana you are very funny bana. Lakini mbona huko Churchill Show?
Yes.
Mbona huko Churchill Show?" Because
Because at that time that was the only platform, yeah, like stand up.
yes.
Ilikuwa inanibamba because it's very amazed at the colors.
Yes. Oh, vegeta nini?
So inashinda ikinifuata.
Sasa hii ndio.
Sasa hapa pale hapa hata si ati ni mbaya, lakini ni mbaya.
Ni mbaya. Forest Cobra.
Kwanzia pale pale.
Ehe.
Tukikuja hivi, hii ni yule ni mgani?
Yule Puff Adder.
Viper, Puff Adder.
So this is the forest cobra.
Hii inapatikananga sana huko Western, si ndio? Kakamega nini nini.
Ina ni refu.
Ni refu lakini ziko kadhaa pia.
Ni refu. Yeah. But they are very long.
They are long. Zinakula vizuri hata.
Hatujaachana sana.
Hii yukanga scary. This Egyptian cobra looks scary.
Yeah. Ah, hata rangi yake.
Yule pale hata rangi yake.
Iko na rangi.
Manze hii ukikutana nayo sasa hata sijui.
Ah, hii ndio Egyptian cobra.
So what does it mean when they say neurotoxin venom? It means it travels to the brain?
Yeah, it affects your brain, breathing system, and it also paralyzes your body.
Oh.
Yeah.
Ah.
Inaweza kufa within 45 minutes.
How many minutes?
45 minutes.
Ikienda sana.
45.
Ikienda sana.
So hapa hospitali ya haraka ni pale Karen.
Karen Hospital.
Karen Hospital.
Most of the, yeah, Karen Hospital ama Nairobi Hospital.
Mbio. Nairobi hautafika sasa na traffic.
Nairobi hautafika.
Hautafika.
Ama St.
Hautafika.
Mary's.
Aha. We, hii pia ni
Spitting cobra.
ina pia ni refu.
Pia ni refu. Ala kuna zingine.
This one, ah. Kwanza hii rangi hii hata huwezi ona kwa nini.
Manze. Kama inatembea hivi chini.
Huwezi ona. Oh, unaona hiyo? Oh, hiyo ni kushed.
Imetoka kushed.
Ah.
So zinakuanga na season ya kushed.
So after every 2 months, as long as you're feeding your snake well, ndio ikuonyeshe ina grow and iko in good condition, it has to shed.
It sheds.
Yeah.
But it's usually it's very inaitwaje, inakuwa inajaa haraka sana ikiwa ina shed, eh?
Hiyo time ya kushed si poa hadi umchokoze.
Ah.
Anakuwa agitated, eh?
Unamwacha tu ya kabisa.
Because it's also painful to the snake.
Even sometimes you find that hakula.
Yeah, it's painful.
Ah. Okay.
Look, snakes love colors, guys, man.
Oh, naona ziko zinakupenda.
Inashindwa hizi ni rangi gani?
This is also a spitting cobra. Brown.
Cheki hii kitu vile ni nono.
So kuanzia hapa, up to, from that black neck, brown and this red spitting, they all spit venom.
We.
Na wakispit wana target shiny part of your body, hiyo ni macho.
Okay.
Yeah, so in case they spit on your eyes, you have to use water, milk, ama urine, ndio neutralize. If you don't do that, you go blind.
We.
Yes.
Na ujue saa zile imekuspitia, the first thing utafanya naturally ni kukojoa. So hauna mkojo yako, lazima uombe mtu.
Lazima niombe mtu.
Juu imekuspitia, kwanza umeiona, the moment umeiona, mkojo ishaanza kutoka. So ni cheki, unaweza nisaidia?
Nisaidie na hata yako.
Nisaidie na mkojo.
Sasa shida ni anakuwekea kwa container ama okay, sawa.
Tuache hata tusiende sana.
Never mind. Anyway, sawa. Ah. No.
Ehe, so unaua uko campus unaua.
Niko campus naua. Sasa shida ni hiyo comparison.
Ehe.
Unaua lakini mtu anakuja tu kwa harusi huko naenda huko nachekesha watu, but question ni ngapi?
Mbona huko kwa Churchill?
Bas. That's the question.
Yeah.
So hii kitu pia ikaanza kunibother. But sasa ikapata at the time kulikuwa na some other comedy group yenye was coming also into play.
Okay.
Kenya Corner. Sijui kama unakumbuka Kenya Corner.
Aha, I remember Kenya Corner.
Hosted by your friend Jalas, na Mshamba Zebedayo and Captain.
Yes. Na Captain, yes.
Yes. So hiyo time wao pia wanafanya auditions.
Okay.
But at the time walikuwa wanafanya saa zingine Hilton pale, just some curated audience ya wazungu nini.
I remember I was even their MC once in a while.
Yes.
So nilikuwa naendanga hiyo and then sasa pale walikuwa wanapiga jokes na Kizungu.
Okay.
Lakini Kizungu pia, that is my first language. Followed by Congolese, then I learned French, then English.
Yeah. You know Congolese?
Ah, bonjour bonito.
Ah, ah, wachana na hizi za kupe kupe bibamba hizi za
Ah, oh. No. Mimi najua mon frere.
Eh.
Ah, sango ni malamu. Ah, uliza mafans watakwambia.
Ala.
Ah, watakwambia.
Eh.
So pale jokes zilikuwa ni Kizungu. Juu audience ni wazungu ama people from other West African countries. So I had to sasa nikaanza kutrain polepole how to do jokes in English, kukuwa na hiyo uzoefu.
Yeah.
So we did it for some time. Nikipush nayo hii time yote. Then siku moja sasa nikaamua let me go back to Churchill Show.
Ehe.
Let me go try because sasa I feel naweza piga show sasa.
Unafeel ni kama you're ready.
I feel now I'm ready, nimeona audiences.
Ehe. Ehe.
Hata mtu akiniambia kiuoye, hiyo ni yako.
Yes, uko tu sawa. Yeah, you will ignore.
Hiyo ni yako. Me I'm making money. Hiyo uoye yako wewe utanilipa nayo wewe.
Yes.
So I did it. So I went back to Churchill Show sasa hiyo auditions. I think that was my best, that was the best debut.
For real?
Yeah, it was my best debut.
So let me ask you, when you went back, did you audition again or they just...
Nitakutumia link. I auditioned again.
Okay.
I auditioned again. But this time, my content was purely in English because nishazoea ile pande ingine.
Ile place ingine Kenya Corner,
So Kiswahili tu ni kidogo tu ile ya kuonja tu.
Ya kurusha tu hapa kule hapa kule.
Hapa kule hapa kule, but tuko Kizungu.
Yeah. Yes.
Yeah. So nika audition, Beri pia the same same Beri akaniambia, sawa kesho ingia Orotejo. And that was how now sasa I started comedy sasa.
Yeah. Did you like, when you finished, what was the reaction of the crowd?
Where hata reaction ya crowd nikiwa tu on stage, I think that was the best feeling ever as an artist because I'm like, hey, mazee hii kitu nimekuwa nikitakanga na ile time ilikataa.
Yeah.
Sasa this time naona audience wanaibuy. Ah, hiyo show ilikuwa fiti. I felt it.
Wow. Yeah.
Walinipea ka standing ovation pale. I'll send you a link to the first show.
I would love to.
Sikuwa hata na dread.
Aki.
Sikuwa na dread.
What?
Zilikuwa tudogo zimesimama simama.
Ndio zile zimeanza anza. Zile baby locks.
Baby locks. Yeah. And that's how sasa tukaanza sasa Churchill Raw officially.
Yeah. Amazing.
Yes, but hiyo sasa Fadhi alikuwa naona.
Na hiyo sasa babako aliona. Akasema, "Ah, kumbe huyu mtoto wangu kuna kitu amekuwa akifanya."
Akasema, carry on.
Yeah.
Carry on. So my father was my biggest supporter. Alikuwa anani watch show zangu zote. Actually show zangu zote alikuwa ananitubia. Hapa hukuongea vizuri. Unajua ni Gen Alpha lakini so ako zile za na hii kitu ulikuwa unasema hapa hii. Unajua sasa haelewi hii ni comedy ama because did yes.
Ama, did you actually mean it? Ama nini?
So nikamwambia, Father ni comedy tu kama ni sawa wewe kama iko sawa.
Yeah. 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 So from then on, that's when now your let me say your career in comedy now ili sail on.
So yes. Yes. So Black Mamba.
Hii sasa inaitwa Black Mamba.
Ah, hii ni ile watu wamezoea kuona.
Hii na ile.
Ona hiyo ingine.
Hii ni noma.
Hii pia ni refu.
I think it's the most dangerous snake in Africa, right?
The Black Mamba?
Yeah. Yeah.
Ah.
Do you know why it's called black?
Because it's black, ama?
No. Because its mouth, unajua nimekuja hapa mara mingi.
Please amaze me.
Ndani ya mdomo yake inakuanga black.
Ah.
Right?
Yeah.
Yeah, that's why it's called the black mamba.
Ah. Not even the color of the skin.
I think one day I'll be a guide.
You are already a guide.
Yeah, I actually really love it. I enjoy this.
Especially for the snake park.
Yeah, especially for the
Yeah.
And lions.
snakes and the lions. Yeah, I love the wild.
Ah. Ah, okay.
So after this, you had studied, you had done media, journalism, and then now you've done public relations.
Yes, I'm. Yes.
You never felt that maybe you wanted to put this to use? Ama vile uliingia pale kwa nini, vile uliingia kwa comedy, ukaona it's comedy and it's comedy.
Yeah. Well, I'm always like, when I finished, nilisema hii kitu nitatafuta nayo kazi. But at the time, kazi was very hard pia kupata. Just like now, it's even twice hard.
Yeah, true, true.
So me, I normally say, ukipata mahali that can give you money and you're good at it, then by all means pursue it. So hiyo ingine will just fall into place at its own timing, unaona?
Yeah.
So yeah, wacha tuanze na hii radio ikikam tutaingia na ama tukienda corporate now we have where we practice the public relations and everything.
Tutaendelea. Yeah.
Itatupata tu hapo. But sasa Singekaa nikingoja kazi, siku moja nitapata kazi. Ati this is what I want to do, I want to be a corporate guy and stuff. Yeah, so that's why nikasema, ah, kazi ikikam, wacha ikam.
What was the reaction of people the first time ulienda Ocha? Hyena.
Oh, that's a hyena.
The first time ulienda Ocha na wamekuwa wakikuona kwa TV.
The first reaction,
Were they excited? Hey,
Mangatwa, you see, hiyo excitement inakuanga. Hiyo excitement inakuanga. Ah, bwana nilikuona. Ah, nilikuwa na, so they used to call me. Actually hizo time show iki air on Sunday. Ah, bwana ni haje sasa jina ya home. Babu bwana, watu nakuona bana, waleni bana.
Oh, Ocha unaitwa Babu.
Oh, cha naitwa Babu. Sasa Yes, grandfather.
Oh, because of your grandfather.
So they assume wana uko na at that point, hiyo time wanadhani, ah, si ndio mbona Unaongea na mimi aje na pia Ushiki simu, lakini ni sawa tu.
Tunakuona. Na mbona hushiki simu?
Yeah, so it was always yeah. Kufika home was always just a nice vibe around it. But my father was very very happy. Mimi kunionanga as a comic. I think I was very happy, yes.
Anakuona as a comic. Do you think you got it from somewhere, maybe from your parents? Were your parents funny? Your mom or your dad?
My dad was very funny.
Oh, yeah?
Very, very funny. Ni zile unajua wale watu funny unconsciously.
Yes.
Wanakuanga tu mkiwa around mnachekanga tu. But ajuangi yeye ni mfunny.
Ajui yeye ni mfunny.
Yes.
Hiyo hata unajua yuko kwanga funny zaidi.
Ndio inaua. So yeye So alikuanga hivyo.
Hiyo kwanga funny.
So I think hapo katikati I think I got it from dad. But my mom was also funny fairly. Fairly.
So what are your latest projects?
My latest project, Yeah.
Simba.
My latest project right now, kuna kitu we are planning for June 19th. June 19th is a World Sickle Cell Day. Yeah, and we try to create as much awareness as we can. Yeah, because I'm a sickler. Yeah. So June 19th, we're just planning kind of a walk, an initiative to make people aware, to make the government aware that sickle cell people also need just support kama watu wa cancer. Yeah. It's not a competition, but something needs to be done.
Something needs to be done.
Yes.
How has it been? Because you've had quite a few scares, actually. I can say scares because the number of times I've even just read the story, I'm like, hey, Umse manze, he almost sounds like he's giving up, manze. Then, you come back up and you're okay. How is it always, even just having to go to friends and people on social media, your fans, and just telling them, hey guys, donate blood or whatever it is that you have. How are those moments for you?
Those moments are usually, I think, sometimes I normally love to look at it from the aspect, yeah, this is actually not, it's not a challenge. First of all, I take it, it's not a challenge. This is just who I am. Yeah, and the much I can do with this is to at least give other people hope out there, because I know so many sickle cell warriors wenye are not, they don't even want to talk about the situation.
Out there.
Or their parents, unapata wataki hata kuongea about the situations ya watoto.
Yeah, true.
Yeah, unapata some parents actually hide their kids.
Yeah, unfortunately, yeah,
And it's very sad. It's very sad. Unapata anaficha mtoto, watu wataanza kusema mtoto amerogwa, mtoto sijui nini nini, you know those kind of things.
Those kind of things, yeah.
But to me, I take it, those cares that I've had, that's why I'm a warrior for a reason.
Yeah, true.
You have to fight those battles. Hawezi itwa warrior kama wewe si fighter.
Ni kweli.
You have to fight before you get that badge. Yeah, so those moments are just moments where you get to reflect, you get to think about things, you get to know how to live, Vitu kama hizo.
True.
And along my journey, I think I've tried to live according to how I should. But the most important thing, I always want to view myself as an inspiration to someone who's watching out there.
True.
Because I normally go to some of these outreaches will be, mazee unaweza enda kwa some of these outreaches unapata huko kwanza sana sana ushago.
Mashinani huko.
Yeah, because sickle cell is a disease sana sana mostly the lake region, Western na Mombasa pia. So unapata unaweza enda places kama hizo unapata kuna mama kuna warriors wanne ama hata watatu na wote ni wadogo. You can imagine the care, the meals.
True. Yeah. The financial burden that it involves for this person.
Huyu ni mama. The financial, yes.
Because it's not easy. Hiyo umeangalia tu the financial aspect, haujaangalia hata the mental state of this caregiver.
Yeah. Taste of.
Yeah, because haikwangi mchezo. Mimi I think my mom spent the better part of her life with me in the hospital.
I agree. Yeah.
Most of the time.
Always taking care of you there.
Yes, always. Mpaka unajua ile design mpaka watu wanajuanga mamako ati ile man gi nyathi ma jamidekre cha. I don't know how I can put that in Swahili or Kizungu. Ati haujui min babu.
Aule anakuanga na yule mtoto nini?
Yule man gi nyathi ma jamidekre cha yule, yeah, so it's a stigmatization kind of thingy.
It's, yeah, kind of, yeah.
Yeah, so unapata if the parent pia yuko strong mentally, boys.
Yeah, it can break them down.
Yes. So the financial kwanza hapo hivyo, just taking care of warriors, it's not an easy thing.
I agree.
Yeah, so that's why we normally try to make noise as much as possible. If we get opportunities like this, we normally try to talk about it as much as possible. Yeah.
So is there like anything like, are there certain things that you cannot do because you are a sickler, or foods that you cannot eat that labda inaweza sijui kama nitasema kupandisha or whatever?
Ama kuku zinaweza kufanya. Oh, sasa a sickler, ukiwa mgonjwa wanasemanga you are in crisis because we call them painful crisis, because unapata ni majoints tu ndio zinauma.
Zinauma.
Yeah, those moments we call them crisis. Now for a warrior, some of the things, it differs from one person to the next.
To another.
Unapata we might have the same kind of disease, but the way the symptoms manifest is actually different.
It's like different spectrums.
Exactly. Unaweza pata mtu kama mimi, like me personally, I can't swim much. Siwezi kaa kwa maji sana.
Yeah.
Nikikaa kwa maji sana, ai, nitaamka nikisikia joints zinauma.
Joints zinauma.
But utapata kuna wale mwingine yeye ana swim.
Ana swim.
So unaweza pata Akuku Danger fulani.
Aha.
Mi ni dancer mbaya sana. Mi na dance vibaya sana. But unapata kuna wale mwingine hawezi fanya hiyo.
Hawezi. Yeah.
So it just differs. It's just about you as a warrior understanding yourself.
And understanding. Yeah.
Yeah, na knowing yourself, understanding yourself pia is not something you'll do today or tomorrow. It's a gradual process, knowing what triggers you.
Yeah.
Nikifanya nini nitaanza kuwa msick, you avoid those. Nikikula nini nafanya na feel hivi, wachana nayo.
You are.
Kama ni pombe na kudehydrate, wachana nayo because I don't take.
So you don't take alcohol. You're like me.
Yeah. Ah.
Ni maji.
Mtu anadhani ni maji. Kwanza mkiwa na Sandra na mshikange hizi. Ah.
Sandra na Gloria Morana Vike.
Na Nyaboke. Ah. Hiyo haikwangi ni maji.
So there's a time you spoke about just recently at Kitambo that you actually, well, I think it talks about you sort of died and went to the other world and came back.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
I see these stories all the time, but a lot of people are like, ah, labda alikuwa amelala, no, labda alikuwa anaota.
Yeah.
But I believe that people have those moments because I think I saw a moment like that one with my grandmother a long time ago when she was living in our house and she was very unwell.
Yeah.
And we'd see her actually sort of dying and going limp mpaka tuanze kupiga nduru, then she comes back.
Yeah.
And for me, I usually look at it as hakuwa anataka kukufa hapa kwa nyumba yetu Nairobi, because hii ni nyumba ya mtoto wake msichana, mahali mtoto ameolewa.
Yeah. Yeah.
So alikuwa anaona itakaa vibaya if I die in my daughter's home, her home, her home of marriage.
Yeah.
So all the time kwa tunaona hiyo mpaka anadai, tunapiga nduru, then she comes back up and she died peacefully.
She comes back.
Siku ile alipelekwa ushago, juu alikuwa anashinda, "Nipelekeni ushago, nipelekeni ushago." Na vile alipelekwa ushago, about a week or two later, she died peacefully.
Hivyo ndio alienda. Yeah.
So was that that same moment like for you?
For me, I still don't know why I came back actually, but I think hata mimi, that is the point in I think I thought I was, hey guys, I'm gone. Hey, peace out.
And that was in the hospital.
That was in the hospital. So at the hospital, I think I was in ICU for the longest time possible. I think nilikaa ICU almost a week. So what happens at that particular time, nilikuwa hosi, I actually couldn't remember any of this. So hii ni baadaye tu sasa ndio mabeshte wangu wananiambia, "Ah bro, haukuwa unaongea for 7 days, ulikuwa tu ICU mashini tu." Yeah, so I think it reached a point yenye even the doctors were like, Ni noma sana. Chances ya kumake hapa ni 2% ama 1%. Yeah, because I think they had even talked to my dad, tutoe mashini ama tung'oe ama tu but my father was yeye pia kitu ilimwambia akasema, "Ah, wacheni tu akae, wacheni tu akae."
Zi bado.
So at that point it was a near death experience for me because sipendangi tu kuongeanga hii story sana. Some people wanafikirianga ati, oh, maybe ni jaba ama nini. But for those who experience something like this, it actually happens. Yeah, so for me it was a very peaceful moment. Will be hata we day utaenda.
Ay, naomba ikuwe peaceful hivyo.
Itakuwa peaceful hivyo.
Naomba God manze ikuwe peaceful.
Yeah, itakuwa peaceful hivyo. Yeah, because what I actually learned, we're just here, it's just some form of simulation to that is just happening. Yeah, we're just vibrating in a particular frequency.
Yeah, true.
And at that particular point, what I was able to see virtually, ni ile design umewekwa in a state of there is no feeling.
Yeah.
Uko tu, it was like nilikuwa juu ya mattress hivi na tuna glide tu kwa sky hivi and it's all dark.
Aha. Yeah, you feel like you're floating.
Yeah, I'm just floating and it's all dark. Now what you can see ni unaona tu hizi two stars, two stars zina shine. And I could see myself actually in the hospital. Na watu I could be able to see people around me and stuff.
Yeah, people around you.
But I could see myself, najiona kwa umbali as if I'm in a different universe.
Yeah. Yeah.
Mbali sana because ni kama ile umezoom, yani unaiona kuna kitu inafanyika pale.
Ndo pale.
So it was actually like that for me.
Yeah.
Then I think that was just it. Yeah, and when I came back, I couldn't remember anything. Sikuwa najua anything.
Yeah.
Hapo ndo nikajua kumbe when you're also dying, mind yako inaanza ku delete files pole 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 pole.
For real.
Yes, I can see your Wilbroda, but I can't actually pinpoint who Wilbroda namuonanga wapi, but hii sura najua.
Yeah. Wapi.
So it was like that for me because when I came back, I think it was my father, my sister, Jemutai coincidentally was there, and also my brother, now also a friend.
Yeah. Yeah.
I could see them. Nashangaa, hawa watu wako familiar ni aje? Na nimewaona wapi? I couldn't talk, so I just wrote them, I want to go home. Mi nataka kwenda nyumbani.
Ah, yeah.
Yeah. So I think hapo ndio sasa nilikuwa naanza kurudi pole pole, pole pole.
Yeah.
Yeah.
Do you think that experience has changed something in you? Because of course it's a life changing experience. Like hata kama kuna vitu labda ulikuwa unafanya, like did it make you realize that this life can be taken anytime? What are some of those changes that maybe zimekufanya tu uka make tu in life?
It changed a lot of things. Number one, how I think. Number one is you can go any day, anytime.
Yeah.
Yeah, any day, anytime you can. And ikifika imefika. It doesn't matter what plans you had ama vitu gani. But ikifika, imefika.
Imefika.
Yeah, so that is, I was able to view it like that, and it's something that we all should actually just prepare for.
I agree.
It's something that people normally don't want to talk about. Na sijui kama, but watu wakianza kuongelea story na death, unasikia watu zile za
People really want to keep, yeah.
the power of the tongue.
Yeah, exactly.
Hiyo power of the tongue kwa Range Rover hapa mbona haifanyi?
Mbona ifanye?
Kwa GLE hapa nikisema nataka GLE mbona haifanyi?
Lakini ikifika ati kwa death hutaki kuongelelea.
Lakini kwa kifo ati power of the tongue.
I agree.
Unaona? Yeah, but it's something that we should actually just be ready for whenever it comes.
Yeah. Yeah, and talk about, yeah.
Yeah. And also it made me know that I actually have a purpose. Yeah, I actually have a purpose that is not yet just done.
God is not done with you yet.
It's not yet done, because if it was, I wouldn't be.
I agree.
Yeah, so it means there was maybe something I'm yet to achieve, which I still don't know, and that is the beauty of life.
Yeah.
Yeah, pursuing that every day and now. That is what beauty of life is all about. Yeah.
That is so deep, man.
Yeah.
Yeah.
So,
Like it gives you, just you saying this makes me even think about myself, and I just say, you know, you're here because you haven't served.
yeah.
The day you will have served that purpose, God will tell you your work here on earth is done.
Yes. You're gone. Yes.
Come and rest, my child.
Go to another. Exactly. You go to another.
Yeah. You
You go to another frequency now. You vibe.
go to another frequency.
Yes, yes. And for us, actually for us, we all want the good. Oh, unasikianga watu, I want to go to heaven. Oh. But you're not prepared to go to that heaven kama bado unaogopa kifo.
Kama unaogopa kifo, I agree.
Because we can't go with this vessel. Hii haiwezi enda.
Yeah. Haiendi.
Hii haiwezi enda. Eventually, you'll have to die for you to get another one and you continue with the journey. Yeah.
I totally agree. I think we need to demystify death and talk about it, because death is part of life.
Yeah.
And live.
And live, live, live.
Live, live.
Yeah.
Mi nasemanga nikiwa na deni yako 50,000 na niko na 5,000, manze hiyo 5,000 hata nikikulipa bado nitakuwa na 45.
Ai, bado nitakuwa 45. Kula.
Lakini nikiweka hii 5K kwa samaki fulani,
Utasikia vizuri.
papo hapo. Yeah, so just for lack of better words, but live.
Yeah, live.
Do try and live each day as it comes. That's why mimi it's very hard upate niko na grudge na msee.
Yeah. Kweli?
Mimi sinanga hiyo time ati sasa maringo sijui. In fact, if you get me in my own comfort zone where now I'm Babu, it's actually different from this guy.
Yeah. Yeah.
Yeah. Me, I love everybody equally. Let's spend time tujibambe.
I love that.
Hiyo moment, let's spend it nicely.
Yeah.
This moment right here, hata saizi many, many years to come, if anything should happen to me or to you, you'll remember it.
I will. I will.
Utaikumbuka unasema, "Ah, Akuku alinipea vibe fiti."
Kweli, kweli.
Ah, and that's how it's supposed to be. Ukonge tu, ah.
Yeah.
So that's how I live life.
Sexual relations.
Eh?
Sexual relations.
Oi, otimango, otimango, imefanya nini?
Have you got any?
Of course, I'm a man. Of course I'm a man. I gotta have one.
Mbona tumjui?
Eh?
Mbona tumjui?
Uko sure umjui?
Ah, achana na kale.
Uko sure umjui?
Achana na nani? Sandra small small machine.
Siku hizi amekuwa small machine.
Mimi Sandra Mkondu.
Small machine. You see, another thing that I actually realized, so many warriors out there, unapatanga so many warriors, unapata wako zile za "No man, mimi sitaki kukuwa in a relationship, ama nikikuwa people view me like this, sijui nini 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 nini." But mimi I live life. Mimi I live life.
Ikijipa imejipa, umekutana na Yes, true, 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 true.
This is me. I won't change this. I won't change this. This is what you're gonna get.
Yeah.
Siwezi kakwambia ati ni leo tu, but in the next 2 years nitakuwa sickle cell free.
Kwa hivyo yule umekutana naye inakubamba inambamba, take it.
Take it hivyo.
I like it. I love it.
So mkisumbuana sumbuana, you see, people do not accept themselves. That's why unapata mtu ako na hizo challenges. Because I remember mimi when I started comedy, I told you I already knew.
Yeah.
I knew I had sickle cell when I was 7 years of age. But unapata what actually happened is I used to hide this from watu wengi sana. I didn't want anybody to know.
To know.
Hata kuna siku tumeenda Churchill Show Nakuru and I got sick there. It was the worst morning of my life.
For real, huh?
Yeah, because hiyo time kupata namba Churchill Show tu kuperform haikuwa rahisi. And then now ndio umepewa namba, umepiga show, alafu ndio hiyo kumbe unakuanga mgonjwa.
Halafu ndo hii, ndo hii. Crisis imekupiga.
Crisis imenipata na ilikuwa ni ile baridi ya Nakuru ile mzuri. Na Churchill Show unajua ilikuwa inaisha huko ma 5 4 5 wee hours, na saa hizo sisi ni wale wa kufunga show huko, tulikuwa tunapiga show huko mafo huko, watu washalewa, baridi ni mingi, umekaa backstage, tension nini, vitu kama hizo, stressed, vitu kama hizo zote.
Aha. In the wee hours. Mwisho mwisho huko. Yeah.
But you see, hauwezi sema, ukisema utaachwa, hauta perform tena.
Hauta perform.
Watakwambia, "Wewe ni mnoma, lakini sasa tukienda na wewe, wewe uko na health issues and that's another thing that you employers should actually extend some grace to sickle cell people who have got some conditions.
We uko na health issues. Yeah.
You might not understand.
Yeah.
Kuna day tu saa zingine naweza kuwa tu tunacheka hapa hivi na wewe hivi, tuachane hapa saa hii, in the next 2 minutes niko na crisis, and it happens like that for warriors.
Yeah. Yeah.
Anaweza kuwa amefika kazi asubuhi very happy, jovial, ready to work. Saa moja pale ako kwa laptop nini, lakini crisis ndio hiyo.
Inampiga.
It's unplanned, it's nothing. So extend grace.
I agree.
Kama wewe ni employer, mpe off.
Ni kweli.
Wacha asikie fiti.
Yeah.
Unaweza pata mama na mtoto wake wote ni warriors.
Yeah.
Mtoto saa hizo ni mgonjwa, yeye ndio the only caregiver. Wacha mama aende nyumbani to take care of the kid na umlipe bado. Usikuwe employers wale wenye oh, mtu akichukua anpe.
Mtu anajifanya huyu pia amenini, this one is eating away from the company.
Yes, because this haikwangi mchezo.
Yeah.
Saa zingine mtu anaweza kuwa hata sick hata for one month.
Yeah.
One month tu.
Yeah, you see, like you, when you talk about you're in the ICU for a whole week, even for you wakati ulitoka, you need that more time to recuperate and everything.
Yeah. Hiyo time nilikuwa hosi, I was in the hospital for 7 months.
Yeah.
Sikutoka for 7 months, I was just there.
Now look at that. Yeah. It would really need an understanding employer.
Unaona, for seven employer. Yeah. Ama not even for me, hata for my caregiver. Juu naweza kuwa na a wife, girlfriend, my mother, my father, someone that is a caregiver.
Even for the caregiver. Yeah.
Inafaa umpe hiyo leverage ya You go take care of that, your patient akikuwa sawa, we rudi job.
Rudika. That's very important.
And that happens.
Yeah.
So unapata hadi huko mashinani, unajua mtu mama tu ni mfanyikazi mahali, mtoto wake anakuanga wari, ameacha ushago, lakini ni house help wako. Extend some grace kidogo tu.
Ati akitaka kwenda mtoto ni mgonjwa nakuwa ni
Mgonjwa. Mtoto anaweza kuwa mgonjwa hata four times in a week. Ni hivyo tu. It's not
Si ati wewe na wewe mtoto wako anakuanga mgonjwa kila saa.
Kila wacha kuwe mgonjwa kila saa. It's like that literally.
No, I agree. I agree.
Juu sisi saa zingine unaweza enda OC, niko na crisis.
Yeah.
Niko na OC, nasikia vibaya. So I go to the hospital, the first thing they do, watakuongeza maji, wakupe some antibiotics, wakupe painkiller.
Yeah.
That is on the surface level.
Yeah.
Utulie kidogo, 3 hours uko sawa, urudi kwa nyumba, umekuwa discharged. But a few minutes later tena imerudi tena.
Inarudi.
That is how sickle cell works. Imerudi tena. So that is a patient that needs to be taken back to the hospital.
Yeah.
So the management is very tricky. That's why mtu anaweza kuomba ruhusa hata hizo every day. Within a month mtu anaweza kuwa hata 3 weeks ako nyumbani because ako mgonjwa ama mtoto.
Kweli.
Yeah, and that one has happened so many times. Yeah.
I hope it gets to the people it should get to all of us, really, to all of us, because we live with people in our homes and sometimes we don't even know their families and what they are going through.
Yes. Yeah. Yes.
Uko tu na house help wako hujuangi hata kama yuko na mtoto. We hutaki kujua. Yeah, so I think it's important.
That should happen kabisa.
Thank you so much, Akuku.
I appreciate.
Nimefurahia. I'm so happy.
Watu wameniuliza swali juzi, ndio hata nikasema wacha pia nikikuja huku nitawaelezea.
Sijafanya BBL, sina hips, sina, as you can see, ndo huyu.
Ni wewe. Wewe. Hey, hey, hey.
Ni hivyo tu. God given.
God given. Yeah.
Wanauliza nini?
Yeah, so watu walikuwa wananiuliza, Akuku, juzi ni tumeona umeongelea about vasectomy. Sijui.
Hey, you actually spoke about that.
Yes, I did.
Yes. Yeah.
And some people actually got it the wrong way at, oh, mbona unaenda vasectomy, you can still go do screening and sijui nini nini mtoto. But I want to say this. This is just a personal choice because of the trauma that I grew up with.
Yeah.
Yeah, mimi ni mtu nime grow up nikiona mamangu almost pesa zake zote, my father, pesa zake zote zilikuwa ni za hospitali tu. Because every time ndio huyo niko hosi, every time. So I just grew up saying mimi sitaki mtoto.
Yeah.
Yeah, and it's not because I'm selfish or anything, but it's because I believe I just want to, that is, I just want to create awareness and some people see a must, lazima you procreate.
Yeah.
Saa zingine it's not a must you procreate. Yeah. Especially if it's going to be to do more damage.
Than good.
Yes, because mimi nitakuwa tu in a position yenye mtoto hata, na I know mtoto atazaliwa bila sickle cell.
Yes.
But sasa I'll always be in a position yenye hata mtoto akiumwa tu na kichwa, niko tu zile za ama ni those things, and those are moments that scared me a lot growing up.
That is the first thing you think about. Una panic. Yeah.
Yeah, so that's why I decided, well, this sickle cell in my lineage is just going to end with me here.
But also just another thing, Akuku, when you talk about that, is just to let people know that people are allowed to live their lives as they want, as they choose.
Yeah, so that's just, yeah. Yes.
Hakuna mahali imeandikwa ya kwamba ni lazima nioe ama kuolewa ama niwe na watoto.
Yes.
There are people who are choosing very different lives that were not there back then.
Yes.
There are so many people who are choosing to be dog parents, plant parents. They choose that mimi sitaki watoto, mimi sitaki kuoa wala kuolewa.
Yes.
You are fine and you are within your right.
Exactly.
You live your life. Wewe kama unataka kupata watoto, unataka kuoa, kuolewa, wewe fanya yako.
Ni sawa. It's okay.
Lakini the idea of this thing of imposing your ideas and questioning other people's lifestyles, nobody's questioning yours, live yours.
Of you imposing your ideas.
Wewe ukitaka watoto wako wanane, wa tisa, wa 10, by all means.
Live yours. Yes. Iko sawa. By all means.
But if I choose ya kwamba nataka huyu mtoto wangu mmoja ama sitaki mtoto, that is fine.
Yeah. Yes.
You are within your right. Live your life as you please.
Exactly.
Haujakosea mtu, haujakwaza mtu.
You're living your life.
You're living your life.
Yes.
That is fine.
Yes.
Yeah.
I spent most of my childhood crying hospitali kila time.
And I respect that. Yeah. Yeah.
Now that I'm grown up and I don't get that much painful crisis more often, Man, let me live.
Yeah. I totally understand.
Yeah, let me just live. Yeah, that is what I want.
It makes a lot of sense.
Yes.
Yeah. Thank you so much.
Nashukuru.
Have you ever seen a llama?
Ehe, show me, show me, show me, show me.
You've never seen a llama?
Nimeziona kwa picha, nimeziona tu kwa mapicha.
Oh my God.
Kwanza nimeona ostrich. Karibu.
Llama ndio wale pale. Hawa ni ostrich, llama ndio huyu.
Ah, llama ndio hii. Ah.
Yuanywa maji, lakini kuna wale.
Ah.
Wale ni female.
Aha.
Ah, huyu ni ostrich.
Ostrich, eh.
Huyu ni male.
Hii ni male pia, ule ni male.
Ah.
Oh, ile pia ni male.
Tumeziseparate juu ya kupigana.
Oh, wanapigana?
Oh.
Hawa males.
Oh, wao upigana.
Ah.
Hupigana. Hii ni kajoka.
Oh, ni kama jogoo. Siwezi kaa kwa boma pamoja.
Ah.
So and a llama is it's called a what?
The ostrich.
Ebu sikia royal lion. It's a crossbreed of donkey and something, is it?
No, people used to believe, and most of the people say it's a crossbreed of sheep and camel, but si hivyo.
Yeah.
Hiyo ni myth tu juu.
Oh, iko tu kivyake.
Ah.
Hiyo iko kwa familia yake, but iko in the same family na camel, so tunawaitanga camelids.
Oh.
Ah.
But ni ya kuzaliwa naturally, si ati zili crossbreediwa.
Oh. Lakini hawa wanakulwa, wanakaa kukulwa.
Ni kama ng'ombe, ukionja nyama yake iko kaa beef meat tu.
Oh, we umeonja lini?
Ah.
Ala, ilikuwa last 2023.
Ulionjea wapi?
Huko nje.
Nyama choma moja safi.
Nyama choma moja safi. Sawa sawa. So twende tukale jamani.
Tuonje kitu.
Twende tuonje kitu baada ya kutembea na kufurahia
Ah. Ah.
hapa nyumbani kwetu.
Ah, this is nice.
It is, eh?
This is nice.
Yeah. So hapa mnavunanga hizi samaki? Mnazivuna? Mpike? I love it.
Tutarudi tuifish vizuri.
To fish.
Ah, kumbe sasa ah.
Sasa hapa so they have
Aha. Oh, kuna rangi. Oh, ulikuwa unapaka rangi.
Oh, sorry.
Wacha. Naweza pata kanini kidogo. Oh. Hawajaweka wet paint.
Oh, ndio alikuwa nasema.
Ndiye alikuwa anasema. Wacha ni
But I think it's just here. Mkenya lazima ashike kuconfirm.
kuconfirm. Hii ni wet paint.
Ni rangi, ni paint. Oh. Haya, ni paint.
Ya, ni paint, msiguze.
Ni paint. Ah.
Ah, kumbe oh, hii ndio the floating nini hizo restaurant.
The floating restaurant, so you can choose one.
Oh.
Yeah.
Kiongozi.
Hiyo ni turpentine.
Eh,
Nakumbuka hiyo nilifundishwa shule.
Kuna mahali tu ya kunawa.
panguza tu na hii. Alafu tafute kasabuni,
Oh, nimalize na sabuni.
tuniweke karatasi.
Wacha tumalize hii part tuta nini.
Maliza alafu tutarudi.
Ah. This is beautiful.
It is very beautiful. Kwanza at this time of the evening.
Na kakinywaji tu kako polite.
Kakinywaji kako, hata unachukua hapa kwenye boat.
Kaka. Bas.
Umekaa tu pale. Hii ni boat ama hii ni nini sasa?
I think it's a boat, it's
A round boat.
a round boat. Ah.
It's usually one of my very favorite places to just
It's a beautiful spot to unwind to.
yeah.
Ah. Sijaijua hapa iko na vitu fiti hivi. Sijaijua. Nimehost harusi tu lakini nilikuwa huko kwa ile amusement park before iweke, yes.
Oh, the amusement park. Oh, hizo vitu wanaendanga wakipru every time you come you find something new.
Hawakuwa wameweka hiyo kitu. Wamefanya kitu.
They've done something new.
Ah.
Yeah. Mnafanya nini msichana wa wenyewe? Enyi wanaume.
Ameogopa maji.
Ameogopa. Ameogopa maji na ni wa lakeside.
Kiona.
Yeah.
Ah.
So this is it. Fish sahii sijui hata wameenda wapi.
So wanaweza kukubali watu wakujange na zile za
Zile ma nini?
hooks. Olou.
Inaitwangwa?
Olou.
Olou. Oh. Kuja hapo uchukue fish zako.
Hey.
Safi.
Kwetu recreational activity.
Yeah, even for kids by the way, that's a brilliant idea.
Yes.
You know, I was so surprised the other day, but haikuwa, it was not a nini ya hapa. It was not a documentary ya hapa. Mzazi alipeleka mtoi wake. You know, they always go to the supermarket to buy fruits. So wanaenda, they take oranges, they take mangoes, they take all of those things. Mzazi wake akasema, "Today I want to surprise you." Akampeleka mahali mti ya maembe iko na oranges. The child was so surprised. Anashindwa, "Mami, these things grow?" Like, hakuwa anajua they grow on trees. Yani wewe uenda kuchukua kwa supermarket.
Kwa supermarket zinajipata tu huko.
Imagine. Hey.
Hizo ndio activities sasa I think pia parents inafaa, in as much as unasikia mtoto wangu nafaa afanye coding, mtoto aanze kufundishwa sijui
Hey. Hey. Wacha mtoto ajue sukuma hiyo uchunu wangu wa kutoka kwa shamba, maembe ugrow kwa mti.
bas kwa mti.
Eh, manze.
Kuna wenye hata juu milk inatoka wapi.
Inatoka wapi? Yes. Yeah. So yeah, this is it.
Okay.
This is the Stedmark Gardens.
Looking beautiful.
Hai, hapa kuna, there are so many activities. It's actually one of the best spots just to bring even your kids, your family, because they have an amusement park. They have a swimming pool and it's a warm pool.
Wanakuja kuunwind. Games.
Yeah, I think wako na games za watoto nyingi sana.
Wako na games pia za watoto.
Yeah.
Ah.
So the midterm iko karibu.
Leteni watoto, leteni watoto.
Leteni watoto, watoto wafurahie. Hi. Hi.
Mambo.
Nimekuita viromantic.
Sana.
Akuku.
My name is very romantic sana. Hey Cooks.
So ukiwa na dem, ukiwa kwa hiyo moment ni aku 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 aku.
Hi, hi Cooks baby.
Ah. Now we can cut. Thank you, my dear friend.
Voila.
Welcome. Hii ndio sasa ndio inakuanga nini? Hii ndio si umalizia nayo.
Ah.
So we are at the Stedmark Gardens. This is the restaurant.
Yes.
They have amazing food. Tumekula hapa mara kadhaa and we've never been disappointed. They have all kinds of foods. Mi leo nimesema leo nataka kuingia kwa junk kabisa. Leo ni cheat day.
Leo ni cheat day.
Kawuono achamo chips.
Mimi na represent nyumbani. Watu wangu wa Lakeside. This is a very humongous fish worthy of the name.
Worthy of the name.
Worthy of the name.
So welcome.
Asante.
Guys, thank you so much. It has been an amazing day with my dear friend here. Nimekuwa wenyu, Jackie Nyaminde. Guys, subscribe, like, share, all those things, man. They'll make me a happier human on this earth. So thank you so much. I've been your host, Jackie Nyaminde of the Netwalking TV, and
Of course. The handsome.
the one and only.
People confuse me, Justin Bieber. With a touch of Idris Elba, ladies and gentlemen.
Oh my God.
Pesa ni ya Jimmy Wanjigi. Kiburi ni ile ile bado unaniongelesha na unaishi kwa kikombe bwana. No, you can't bwana. Eh? Saizi ni up and above.
Up and above.
Akuku Danger my name.
Thank you so much, Akuku.
Aye.
Bon appetit.